Hello, mambo vipi? Leo nataka nikuonyeshe jinsi ya kutafuta simu au kuipata simu iliyoibwa au iliyopotea. Unaweza ukawa kwenye mishemishe zako ukaiangusha simu ikapotea au ukaibiwa. So njia hii ni mojawapo tu kati ya njia nyingi na ni njia rahisi sana. Nitaendelea kuweka video mbalimbali kwa ajili ya kutafuta simu ambazo zimepotea, na ili tuweze kwenda sawa, bonyeza maandishi mekundu yako chini hapo ya video yameandikwa subscribe, na kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa pindi nitakapokuwa nimeweka video mpya. Okay? Kitu cha kwanza unatakiwa uwe na simu nyingine ambayo ni smartphone, na kama huna simu nyingine pia unaweza ukaenda kwenye zile internet cafe na ukatumia process ambazo unaenda kuzifanya sasa hivi. Okay, kama una simu hiyo nyingine utaifungua, utaenda kwenye Play Store. Baada ya kwenda kwenye Play Store, utaenda sehemu ya juu ya search, utaandika find my mobile, alafu utasearch. Baada ya kusearch utaona kuna vitu vingi sana vimekuja hapa, lakini kitu ambacho unatakiwa kifungue ni Google Find My Device ambayo ni hii hapa. So mi tayari nisha install. Baada ya kuinstall utaifungua. Kisha install utaifungua. Baada ya kuifungua itakuleta kwenye sehemu ambayo ni sehemu ya kwanza ambayo ni sehemu ya kuweka email. Sehemu hii kama hakuna email ambayo umeshajiunga itakuwa wazi na utaweka email, lakini tayari nishajiunga, kwa hiyo email kama unavyoiona tayari imeshawekwa. So nitabonyeza continue, alafu nitaweka password ambayo huwa naitumia. So baada ya kuweka password, kitu kinachofuata nita sign in. Mara baada tu ya kusign in, utaletewa hii taarifa ambayo imeandikwa allow Find My Device to access this device location, ambayo inataka uwashe location. Location ni itakusaidia kupata mahali simu ambapo ipo. So utabonyeza allow, lakini kama location yako ipo wazi, hii message haitakuja. So itakuwepo wazi tayari na utaendelea na process zinazofuata. So nitabonyeza allow. Baada ya kubonyeza allow, utaona nimeletwa Tanzania na itaanza kuzoom mpaka sehemu nilipo. So utaiona imezoom mpaka sehemu nilipo. Utaona imekuja mpaka sehemu nilipo. Okay? Kwa hiyo bado inaendelea kusearch na utaiona. So nikienda kuizoom au kubonyeza kwa ukubwa wake, utaona inanileta mpaka nilipo. Yes. Baada ya hapo, njoo upande wa kulia kabisa, utaona kuna alama hizi mbili. Alama ya kwanza ni location na alama ya pili ni alama ya map. So nitabonyeza alama ya pili ambayo ni alama ya ramani, itafunguka kwa ukubwa kabisa kwa sababu nataka niangalie satellite.
Kuipata satellite utabonyeza upande wako wa kushoto, utaona kuna vistari vitatu, utavibonyeza, then utaenda kwenye sehemu, utaitafuta sehemu ambayo imeandikwa satellite, ambayo ni hii hapa. Satellite itatusaidia kuleta picha ya kawaida, au kama kuna nyumba itaonyesha nyumba, kama ni miti itaonyesha miti. So nitaendelea kuizoom mpaka mahali nilipo au mpaka mahali simu ilipo. Na pia ukiangalia vizuri utaona hapa chini kuna sehemu imeandikwa direction. Kwa hiyo utaibonyeza hiyo direction, na direction itakusaidia kwenda mahali ambapo unatakiwa au mahali ambapo simu yako ipo. So unaweza ukaona alama hii ndio inaonyesha simu yangu au simu ambayo naitafuta ilipo, exactly location, mpaka na njia umewekewa hapa hapa. So hivyo ndo namna ambavyo unaweza ukatafuta device yako ambayo imeibwa au ukaitrace na ukaendelea kuifuata mpaka sehemu ambayo ipo device yako. So asante kwa kutizama video hizi, usisahau kusubscribe ili niweze kukujuza njia mbalimbali ambazo unaweza kupata device zako au simu ambazo zimeibwa, na pia kujua au kuweza kuelewa mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na simu pamoja na teknolojia kwa ujumla. Asante sana.